Habari, naitwa Dr. Salome Maro, ni kaimu mkurugenzi kwenye kurugenzi ya TEHAMA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani, ningependa kuchukua nafasi hii kuwahamasisha wanawake wenzangu, hasa hasa wadogo zangu ambao bado wako mashuleni, waweke juhudi kwenye masomo yao ili waje wajiunge kwenye fani hii ya TEHAMA. Kama kauli mbiu ya Siku ya Wanawake Duniani mwaka 2024 inavyosema, "Wekeza kwa wanawake, uchochee maendeleo." Kwenye upande wa TEHAMA kuna fursa mbalimbali. Kwa mfano, ukiangalia mwanamke wa kwanza kuwa programa, actually programa wa kwanza ni mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Ada Lovelace. Kwa hapo inaonekana kwamba waliwekeza kwa mwanamke huyu na mpaka leo tuna field nzima ya TEHAMA. Kwa Tanzania fani ya TEHAMA imekuwa sana. Kwa hiyo ningependa kualika wanawake wenzangu wajoin hii fani kwa sababu ina manufaa mengi. Kwa mfano, unaweza ukawa mtengenezaji mifumo au tunaoita software developer. Ukapata nafasi ya kutengeneza mifumo ambayo ni muhimu katika taifa letu, kwa mfano mifumo ya afya au mifumo ya fedha. Lakini vile vile unaweza ukawa msimamizi wa mitandao au tunaitwa network administrators. Ukapata kazi ambayo ni muhimu ya kusimamia mitandao, lakini vile vile usalama wa mitandao. Kwa hiyo manufaa ni mengi, ningependa kuwaalika mje kwenye fani hii ya TEHAMA. Wekeza kwa mwanamke, uchochee maendeleo.